Wakazi wa ukanda wa magharibi na kaskazini mwa bonde la Ufa wametakiwa kutafuta pasipoti iwapo wana nia ya kusafiri nje ya taifa kwa minajili ya kazi au michezo. Akizungumza kwenye afisi za uhamiaji mjini Bungoma ambazo zilizinduliwa na Rais William Ruto mnamo Mei 31 mwaka huu, naibu mkurugenzi wa idara ya uhamiaji ukanda huo Morris Anyanda amesema watu wengi eneo hilo hupata nafasi za kusafiri nje ya taifa kikazi, na hivyo basi umiliki wa stakabadhi hiyo ya pasipoti utakuwa manufaa kwao, akiongeza kuwa cheti cha kuzaliwa na kitambulisho cha kitaifa ni miongoni mwa vitu vya manufaa vya kusaidia kupata vyeti vya pasipoti. Na kumbuke kwamba idara hiyo ama afisi hiyo ya uhamiaji ya kutoa pasipoti eneo la Bungoma basi linahudumia wakazi hasa wa eneo hilo la bonde la Ufa na magharibi mwa Kenya.
Kama tunavyoelewa sisi wote, Mheshimiwa Rais angalipenda Wakenya wapate passports, wale ambao wanaenda kujitafutia maisha ng'ambo iwe rahisi kwao. Hii ofisi itahudumia Wakenya wa kaunti za Trans Nzoia, Bungoma, part of Kakamega, Busia pia wengine wanaweza wakaja huku. Inarahisisha mambo kwa Wakenya, manake safari ilikuwa ni ya kwenda Eldoret ama kwenda Kisumu, lakini sasa kwa hivi sasa wale ambao wanataka kwenda masomo, sports, wale ambao wote wanataka kwenda kutafuta kazi, tunaelewa hii region iko na watu wengi wa aina hiyo, ndio maana hii ofisi imefunguliwa.
Niliapply passport hapa, ni ofisi ya immigration ya Bungoma na ilikuwa mnamo Alhamisi juma lililopita. Niliapply online through eCitizen na nikajileta hapa ofisini kuchukuliwa biometrics, na I've been very lucky because from Thursday last week leo nimeitiwa passport yangu ikiwa tayari, na hilo ni jambo ambalo nimefurahia. I think sijakuwa na wakati mgumu sana kama wenzangu ambao wamekuwa wana apply na wanangoja sana. So mi nashukuru tu rais wa taifa la Kenya kwa hii kitu, kwa maana ameleta hapa, itatusaidia sana.